Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Nikiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na kile ambacho kinachojiri sasa hivi. Mimi naweza kusogezea wakati wowote. Cha kufanya wewe ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ili uweze kuendelea kupata taarifa za kimichezo. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo, wewe utakuwa ukiweza kunufaika kwa kuweza kupata kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi, subscribe kisha na kubonyeza alama ya kengele. Pia jambo jema kabisa, pindi ambapo ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu bila kuweza kuhangaika, kwa sababu unapokea ujumbe ama notification na kuambia kwamba taarifa mpya imejiri. Bana, pia maoni yako ni muhimu, niachia hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa pande zipi, nami nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu siku zote, ambapo tukiweza kukutana katika chama lako pendwa kabisa la Winner Media. Bana, nimekusogezea kuhusiana na story kuhusiana na mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kutoka shirikisho la soka barani hapa nazungumzia Tanzania, TFF. Unafahamu ya kwamba ni muda sasa toka ulipoweza kushuhudia sakata la mchezaji kutoka Azam FC, hapa si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu Dube ya kwamba alikuwa akiweza kukipiga pale katika klabu ya Azam FC, ambapo uliweza kushuhudia Dube mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu ameweza kutangaza kwamba anaomba kuvunja mkataba na klabu yake, chama lake la Azam FC, huku akiweza kuelezea kwamba hana furaha ndani ya klabu hiyo, akaweza kurudisha kila kitu na kinachosemekana ni kwamba Dube aliweza kupeleka hadi kiasi cha pesa ambacho kilikuwa ni kama kuweza kulipa fidia ya kimkataba ili aweze kuvunja mkataba na chama lake hilo, aweze kuwa mchezaji huru kama ilivyo kwa wachezaji wengine, aende kule ambako anaamini kwamba ndiyo sehemu sahihi. Huku Azam FC wenyewe walikubali kwamba Dube ameleta barua ya kuweza kuvunja mkataba na klabu yao, hivyo basi wakaweza kutangaza kama kuna mtu ambaye atakuwa anamhitaji Dube, basi aje hadharani ajitokeze, na wakasema ili kuvunja mkataba na Prince Dube ulete zaidi ya shilingi milioni 700 ndio una uwezo wa kuvunja mkataba wa Prince Dube. Sasa mambo yakajiri ambapo yakaendelea zaidi, ambako Dube aliweza kuweka bayana kwamba sababu ambazo zilizomtoa pale Azam FC na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Alisema ya kwamba yeye sababu kubwa iliyoweza kumtoa pale Azam FC ni kwamba Azam sio timu yenye malengo, kwa kauli yake kwamba ni timu ambayo muda wote mashabiki ama viongozi wa timu hiyo ni mashabiki wa timu za Kariakoo. Kumekucha. Timu za Kariakoo nazungumzia ni Simba na Yanga, kwamba viongozi pindi ambapo timu hata ikifungwa wanakuwa hawana machungu kama wanao walionayo wachezaji, na wala hawana cha kuumizwa wala kujadili juu kwa nini wamepoteza mechi hiyo. Wenyewe huwa mara kadhaa pengine huwa wanaonekana na nyuso za tabasamu kiasi ya kwamba watu wanajiuliza Azam FC ni tawi la nani? Tawi la Young African ama ni tawi la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Hivyo bwana Dube akaona isiwe tabu, acha nielekee huko huko kwa wenye matawi ambako ndio sehemu ambayo anaamini ana uwezo wa kuweza kutimiza ndoto yake. Dube anachokililia anasema ya kwamba nchini kwake nchini kwao yani Zimbabwe, kule wanamtizama kama nyota ambaye anapaswa kuwa na mataji, anapaswa kuwa na vikombe, anapaswa kuwa na viatu pengine vya ufungaji bora, lakini imekuwa ni ngumu kwa Azam FC takriban miaka miwili na kuendelea ambapo amekaa Azam hajaona kitu ambacho ameweza kunufaika nacho zaidi ya mkwanja tu pesa, lakini sio mataji wala sio rekodi. Sasa Dube akawa ametafutia ofa zikajitokeza mbili, ambapo ilikuwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Hilal ya Sudan, lakini wote wawili waliweza kuchomolewa na Dube. Dube akiweza kusisitiza ya kwamba sio vilabu ambavyo yeye anahitaji kwenda na wala hayuko tayari kwenda kwenye vilabu hivyo. Yeye anachokitaka ni kuweza kuondoka akiwa mchezaji huru. Ikumbuke ya kwamba Simba Sport Club na Al Hilal zilipeleka zaidi ya shilingi milioni 512 ili kuweza kupata saini ya Prince Dube, lakini Dube yeye akagoma kutooneshwa kufurahishwa na ofa zilizokuja pale katika klabu yake ambayo sasa hivi bado kimkataba yuko nayo, lakini kiroho hawako pamoja. Kwa hiyo wakawa wanafanya majadiliano. Dube akazikataa hizo ofa, lakini ikaeleza kwamba Young African na wao wanapeleka ofa pale Azam FC, lakini kitendo ambacho mpaka sasa Azam FC haijathibitisha kwamba Yanga wameweza kupeleka ofa yoyote katika viunga vya Chamazi kuweza kumtaka Prince Dube, huko Prince Dube yeye shinikizo lake akisema ya kwamba kama atataka kuweza kusalia hapa Tanzania ni klabu moja tu pekee ambayo kwa sasa anaweza akacheza na si nyingine bali ni klabu ya Young African. Yanga wanasubiri mpaka mambo yafike shingoni, Azam FC waweze kunyooka, waweze kuwa na joto la jiwe, ndio waweze kudondosha na wenyewe mkwanja wao kwa Prince Dube ili waweze kumpata katika msimu ujao. Ikumbuke ya kwamba mpaka sasa klabu ya Young African imekuwa ikiweza kupambana kuweza kuziba pengo la Fiston Mayele ambaye anaonekana katika namba yake namba 9 pale kidogo kumekuwepo na changamoto ambako kumeona ukiweza kushuhudia mwalimu Miguel Gamondi akiweza kujaribu kuweza kupanga watu kadha wa kadha ili kuendana na ile safu ya kuweza kumpata mshambuliaji makini kabisa, lakini Dube anaonekana kuja kuwa msaada mkubwa katika kikosi cha wananchi endapo akiweza kufanikiwa kuweza kupata saini yake. Sasa leo walikuwa pale TFF wakiweza kujadili namna ya kuweza kumaliza swala hili, ambapo Dube imeonekana wameweza kusikiliza kila kitu, lakini taarifa inayosemekana ni kwamba muda huu shauri alilofungua Prince Dube kuishtaki Azam FC linaendelea katika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Mkataba mpya unasemekana mkataba mpya uliosainiwa baina ya klabu ya Azam na mshambuliaji Prince Dube haupo kwenye system kwa mujibu wa mwanasheria wa mshambuliaji huo. Yani kwamba mkataba huo ni kwamba hautambuliki ama ni mkataba huo kwamba haupo katika system ipi ambayo wenyewe wanaizungumzia. Kwa hiyo wamesema ya kwamba kamati inasubiri kuweza kutoa hukumu. Je, Dube ni mchezaji huru, anaruhusiwa kuweza kuondoka kwa kimkataba na kuwalipa Azam FC kile ambacho anaamini kwamba wanastahili kuwalipa, ama Azam FC wana haki ya kuweza kumdai milioni 700 Prince Dube. Sasa tunasubiri Yanga atawezaje kuingia kati hapo na kuweza kuondoka na Prince Mpumelelo Dube. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe unalionaje?